AM Online TV.
Kila mwaka serikali inakuwa inafanya marekebisho ya sheria inapobidi, na baada ya kufanywa marekebisho hayo ni wajibu wetu sisi kuyafikisha marekebisho yale kwa wananchi. Ingawaje marekebisho yanafanywa Baraza la Wawakilishi, yanasomwa media zikiwa live, lakini kwa sababu yanahitaji utekelezaji bado tuna jukumu la kurejea tena kwa wananchi kwa session tofauti ili kuwaelimisha. Ingetosha tu kusema mabadiliko haya yamepita barazani, vipindi vilikuwa live, kila mtu kasikia, lakini kwa sababu yanahitaji utekelezaji ndio tunakuwa na sababu ya kurudi. Kwanza tuelewe nini kimesemwa kule, kunasemwa kwa lugha za kisheria, lakini tutakapokuja huku tutakuja kuambizana kwa lugha ambayo kila mmoja anaweza kuielewa. Tutazungumzia utangulizi kama ndo huo, lakini maelezo ya jumla kuhusu mabadiliko ya sheria za kodi, na tuelewe kwa nini huwa yanafanywa haya mabadiliko. Sheria zinazosimamiwa na ZRA tutaziona, sitazifafanua leo, lakini pia tutakwenda kwa undani juu ya sheria ambazo zimefanywa marekebisho na hayo marekebisho yenyewe. Kwa ujumla, marekebisho ya sheria kwa mwaka huu yamegusa katika maeneo yafuatayo. Moja ni kuimarisha uzalishaji wa viwanda vya ndani, yale ambayo tutakwenda kuyaona huko kwamba serikali imefanya purposely ili kuimarisha uwezo wa viwanda vyetu ambavyo tunavyo. Lakini pia kwenye udhibiti na usimamizi wa forodha. Tukizungumzia forodha ni uingizaji wa bidhaa kutoka nje ya nchi. Lakini kuimarisha ufanisi katika udhibiti wa vyombo vya moto. Kwa mfano, katika usajili wa vyombo vya moto kuna marekebisho ya leseni za udereva, pamoja na kuimarisha huduma jumuishi za kifedha, misamaha kwa taasisi za kifedha. Hatuwezi kusahau sababu za haya pia ni kuimarisha ukusanyaji wa mapato. Pamoja na yote, lakini lengo ni kuimarisha ukusanyaji wa mapato, kwa sababu hii inakuwa ni sheria ya fedha. Kwa hiyo tunataka kuona pamoja na kuboresha huko kwingine, pamoja na kutoa huo unafuu katika uzalishaji au kuweka ufanisi, tunataka kuona mapato ya serikali yanakusanywa. Lakini pia kuna baadhi ya mapato ambayo sio ya kodi. Kwa marekebisho haya, serikali ama ZRA imepewa uwakala ama imepewa nguvu za kuweza kuyakusanya. Kwa nini anakuwepo haya marekebisho ya sheria?